Fahamisha yanayojiri ndani ya Simba. Karibu sana.
Asante sana Timzo Kalugira, na tunazipokea pongezi za kumnyoa mtu kwa niaba ya wanasimba wote. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Habari za wakati huu ndugu zangu wa Tanzania ambao natufuatilia mubashara kupitia Azam TV. Awali ya yote tuwaombe radhi kwa kuchelewa. Tulipanga tuanze mkutano wetu saa 5 kamili, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu imepelekea kuchelewa kidogo. Kwa hiyo mtuwie radhi, lakini kwa sasa tuko tayari kuwajulisha Watanzania nini ambacho tumepanga kuwaambia. Kikubwa ni kuelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca. Na mara nyingi kwenye mikutano kama hiyo huwa nakuwa peke yangu kwenye kuelezea maandalizi, lakini safari hii kuna ongezeko la watu hapa, ni kuashiria kwamba lipo jambo kubwa jingine kuelekea katika mechi hiyo, lipo jambo bora zaidi kuelekea katika mchezo wetu. Kushoto kwangu yuko CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, naye tumeungana naye kwenye mkutano huu ambapo atakuja kutueleza kwa upande wake nini kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Athletic Club. Lakini kulia tunaye mdhamini wetu kampuni ya michezo ya kubashiri Tanzania MBet, ambao ni wadhamini wakuu wa Simba Sports Club, wadhamini wa bilioni 26.1, yuko hapa naye vile vile. Muda ukifika atakwenda kumsikia anatuambia nini kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Athletic Club. Lakini kwa jumla tu tutoe taarifa ambayo inahusiana na maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad, mechi yetu ya robo finali. Mechi yetu dhidi ya Wydad Athletic Club itakuwa ni tarehe 22 kwa maana ya siku ya Jumamosi, na mechi hii itapigwa majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Nyote mnakumbuka ya kwamba mechi zetu za hatua ya makundi zote tulicheza majira ya saa 1 jioni, na mashabiki wengi wa Simba walitamani kuiona Simba ikicheza mida ya saa 10, lakini tukawaambia kwamba kwa ukubwa wa Simba tunapaswa kucheza muda wowote ule na tupate matokeo. Yaani isiwe kwamba ili tushinde ni lazima tupewe muda fulani ama tucheze muda fulani, na imedhihirika hilo. Mechi zetu zote za makundi tumecheza saa 1 na tumefanikiwa kuingia hatua ya robo finali. Lakini mechi hii dhidi ya Wydad Athletic Club tumepata muda wa saa 10 kamili jioni, na hii ni baada ya kuomba CAF bane, mechi yetu hii kwa kuwa itakuwa ni siku ya sikukuu, tunaomba iwe majira ya saa 10 ili kila mwana Simba, kila Mtanzania apate nafasi ya kuja Benjamin Mkapa kuja kumuona mnyama anafanya yake. Kwa hiyo CAF wametukubalia na wameturuhusu, mechi yetu itakuwa ni saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kikosi chetu kimeingia kambini hii leo majira ya saa 3:30 asubuhi maalum kabisa kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo baada ya mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya mtani wetu ambao tulimpelekea moto goli 2-0. Siku iliyofuata kwa maana jana Jumatatu, vijana wakapata muda wa kupumzika. Wamefanya kazi kubwa, kumnyoa mtu sio jambo dogo. Kwa hiyo tukapa muda wa kupumzika, wa relax, wa enjoy, wajiandae kisaikolojia kwa sababu jambo kubwa zaidi lipo tarehe 22. Kwa hiyo jana wakapumzika vijana, na hii leo saa 3:30 asubuhi vijana wote wameingia kambini, na saa 10 kamili jioni tunaanza programu ya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena kule Bunju. Kwa muda mrefu hawajaonekana baadhi ya wachezaji na maswali yamekuwa mengi, yuko wapi, yuko wapi? Kubwa likiulizwa kuhusiana na Sadio KANOUTE, hajaonekana tangu mechi ya mwisho ya hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca, hajaonekana kwenye mechi mbili dhidi ya Ihefu na hajaonekana vile vile kwenye mechi dhidi ya Yanga. Sadio KANOUTE amekuwa na majeruhi, anasumbuliwa na nyonga na amepatiwa matibabu kwa muda wote huu ambao amekuwa nje. Hivyo Leo Sadio KANOUTE atawasili kambini, atakutana na madaktari wamwangalie amefikia wapi kwenye majeraha yake, kwenye maumivu yake, na madaktari wakijiridhisha kwamba yuko fit kuendelea na mazoezi, basi hii leo ataanza rasmi kufanya mazoezi kuelekea katika mechi yetu dhidi ya WYDAD. Vivyo hivyo kwa Aishi Salum Manula, Tanzania 1, aliumia kwenye mechi yetu dhidi ya Ihefu kombe la shirikisho la Azam Sports, akashindwa kuendelea na mchezo ule, kwa hiyo akaukosa mchezo wa Ihefu wa marudiano kule Mbarali, akaukosa vile vile mchezo wa watani wa jadi, na hii leo Aishi Manula atawasili kambini, madaktari watamwangalia kesi ya Aishi Manula, madaktari wataangalia anaweza akapona hivi hivi kwa matibabu ama afanyiwe upasuaji. Na taarifa rasmi kuhusiana na Aishi Manula itakuja baada ya kuwasili kambini na madaktari kumfanyia vipimo vya awali ili tujiridhishe kwamba anaweza kuendelea kuitumikia Simba kwa wiki hii ama mpaka afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo kuhusiana na hali ya wachezaji hao wawili ambao wamekuwa wakiulizwa muda mrefu, status yao iko hivyo. Augustine Okrah alishapona, ameanza mazoezi tangu wiki iliyopita, lakini hakuwa fit kuweza kucheza mechi hizi mbili, na wengine wote wako timamu na wote wameingia kambini hii leo kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kwenda kumnyoa WYDAD Athletic Club. Mechi yetu kwa mujibu wa maelekezo ya CAF itachezeshwa kwa kutumia VAR, kwa maana ya Video Assistant Referee. Mechi zote za hatua ya robo finali zitatumia VAR na tayari mipango na maandalizi yote kwa ajili ya teknolojia hiyo kutumika imeshafanyika, na waamuzi kwa ajili ya kusimamia VAR wanatarajiwa kuwasili hiyo kesho. Muda si mrefu nitawapa majina yao. Wapinzani wetu WYDAD Athletic Club ama WYDAD Casablanca wanataraji kuwasili kesho majira ya saa 5 asubuhi, na watawasili hapa Tanzania wakiwa na msafara wa watu 50 wakiwa kwenye ndege yao maalum ya kukodi. Kwa hiyo kwa wale ambao wangependa kwenda kuwapokea kama ulivyo utamaduni wetu bora wa Kitanzania wa kuwalaki wachezaji, saa 5 asubuhi watakuwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3. Waamuzi wa mchezo wetu wanataraji kuwasili kesho na waamuzi wanatoka katika mataifa mbalimbali. Safari hii ni tofauti kidogo, tumezoea waamuzi pia tatu wanatoka sehemu moja, lakini waamuzi hawa wa safari hii kila mmoja anatoka katika nchi yake. Mwamuzi wa kati anatoka Senegal, anaitwa Noah Bangura, ndo atakuwa center referee akisaidiwa na Ado Herman Desire, huyu ni mwamuzi kutoka Ivory Coast. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Makwete Ndiaye, naye vile vile anatoka Senegal. Match commissioner wa mchezo wetu anaitwa Mike Leti, anatoka UGANDA, na GC wa mchezo huo kwa maana General Coordinator anatoka Afrika Kusini, anaitwa Joshua Robert Kinip. Waamuzi hawa wote wanawasili kesho. Lakini waamuzi wa VAR ni Mahmoud Ashur ambaye anatoka Misri, naye vile vile anataraji kuwasili kesho, pamoja na Jibril Kamara kutoka Senegal, naye vile vile anawasili kesho. Huyu atakuwa ni mwamuzi msaidizi wa VAR. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa fupi kuhusiana na mchezo wetu dhidi ya WYDAD Athletic Club. Kuelekea katika mchezo huo tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa na tiketi tumeweka bei ya Mtanzania, tukifahamu ya kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya sikukuu, mambo ni mengi. Kwa hiyo tumeweka bei ambayo kila mmoja ataweza kuafford, ataweza kumudu, ataweza kuja Benjamin Mkapa kuja kumuona Simba akitafuta rekodi yake ya 2003 ya kumvua mtu ubingwa. Kiingilio kima cha chini ni shilingi 5,000, shilingi 5,000, ikifuatiwa na shilingi 10,000, 15,000, 20,000 na 30,000 VIPA. Hizo ni tiketi ambazo bei yake inapatikana zinaanza kuuzwa kwenye mitandao mbalimbali, lakini tupo na package zetu za kisimba simba ambazo zinapatikana kuelekea kwenye mechi hii. Package ya kwanza ni mnyama package ambayo tuli introduce kwenye mechi yetu dhidi ya Yanga na imefanya vizuri sana, watu wameipenda mno kwa sababu inawarahisishia mashabiki kununua tiketi kwa pamoja, lakini vile vile inawarahisishia mashabiki kukaa sehemu moja na kucheers pamoja. Kwa hiyo tiketi za mnyama package ni tiketi za marafiki, ni tiketi za washikaji, ni tiketi za mashosti, ni tiketi za masela. Kwa pamoja wananunua tiketi yao, wanakuja wapi? Benjamin Mkapa. Mnyama package haina kiwango maalum. Mnaweza mkawa mmejikusanya marafiki 10 mkaamua kununua mnyama package ya shilingi 5,000, inaswihi, inaruhusiwa. Mnaweza mkajikusanya marafiki 15 mkanunua mnyama package ya shilingi 10,000, inaswihi, inaruhusiwa. Mnyama package mnaweza mkajikusanya mkanunua VIPA ya shilingi 30,000, inaruhusiwa kabisa. Kwa mnyama package haina kiwango maalum, ni nyinyi mnataka kununua tiketi gani ili marafiki mkakae pamoja. Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji mnyama package, tutatoa namba ya simu ili uweze kupiga ununue tiketi yako. Na mara nyingi kumekuwa na usumbufu wa kununua tiketi nyingi